Somo tunayo nasema hivi: wewe kipofu ya miaka utaona tena. Wewe kipofu wa miaka utaona tena. Somo inakuwa katika kitabu cha Yohane Mtakatifu sura 9. Wakishafika kusaba, wakifika kukenda tunaikaa, yeye anaendelea, mimi ndamsimamisha. Karibu.
Yohane sura 9 mstari papa.
Wa kwanza hadi kenda.
Tunasoma Yohana sura 9 mstari wa kwanza hadi 9. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na angalia, Yesu alipokuwa akipita, akaona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Kipofu tangu kuzaliwa.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Wakauliza wakasema, Mwalimu,
Rabi, nani alifanya dhambi,
nani alifanya dhambi,
mtu huyu au wazazi wake,
mtu huyu wala wazazi wake,
hata akazaliwa kipofu?
hata kazaliwa kipofu?
Yesu akajibu, huyu hakufanya dhambi wala wazazi wake, lakini hata kazi za Mungu
Yesu akasema, huyu hakufanya dhambi wala wazazi wake, lakini hata utukufu wa Bwana zipate kuonekana kwake.
zionekane kwake. Tuikale.
Amen.
Tunaendelesha sura 4.
Ndiyo,
Imetupasa kufanya kazi zake
imetupasa kufanya kazi ya Bwana
ambaye alitutuma ungali mchana.
ambayo Bwana alitutuma ikingali mapema.
Usiku unakuja asipoweza mtu kufanya kazi.
Usiku nakuja, hakuna mtu mwenye anaweza kufanya kazi.
Nikingali katika dunia, mimi ni nuru ya dunia.
Mimi ni nuru ya dunia.
Wakati alipokwisha kusema maneno haya,
Wakati Yesu alipokwisha kusema maneno hayo, akatema mate kwenye udongo.
akatema mate kwa udongo, akafanya matope kwa yale mate,
Yesu akafanya matope kwenye udongo,
akapaka macho ya kipofu kwa matope,
akapaka macho kwa kipofu ambaye alikuwa miaka kuzaliwa,
akamwambia,
akamwambia kipofu, kwenda zako
kwenda zako, unawe katika birika ya Siloamu,
unawe sasa, ujiende yako, unawe katika kisima cha Siloamu.
maana yake kutumwa.
Kutumwa.
Basi akakwenda zake, akanawa, akarudi anaona.
Basi akaenda zake ule kipofu akanawa. Kipofu akanao, akaenda kunawa.
Basi jirani zake
Basi jirani zake
na wale ambao walimjua zamani kuwa kipofu wakasema, huyu siye aliyekaa
na wale waliomjua zamani kwa kipofu bakasema, huyo sio yule ambaye alifanya nini?
na kuomba zawadi? Wengine wakasema, ndiye.
Bengine bakasema njoo ule.
Wengine wakasema, anafanana naye.
Bakasema tena anafanana na yeye.
Lakini yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye.
Lakini yeye peke akasema, mwache discussion, ni mimi ndio ule alikuwa kipofu.
Amen.
Endelesha.
10 inasema, basi Bwana akamwambia,
Ndiyo. Basi akamwambia,
macho yako yalifunguliwa namna gani?
Bwana, macho yako yalionae.
Yeye akajibu akasema, mtu aliyeitwa Yesu
Yeye akasema, Mtu anaitwa Yesu.
alifanya matope
Ule mtu anaitwa Yesu alifanya matope
na alinipakaa macho yangu,
na akanipakala macho, akaniambia, kwenda zako birika ya Siloamu unawe.
akaniambia, kwenda zako hata birika la Siloamu unawe. Basi nikakwenda nikanawa, nikapata kuona.
Basi mimi nikaenda nikanawa, nikapata sasa kuona.
Wakamwambia, yuko wapi?
Bakamwambia, uko wapi ule ambaye alikuponyesha?
Akasema, sijui.
Akasema hivi, sijui.
Wakapeleka yule aliyekuwa
Bakapeleka ule aliyekuwa kipofu, ndiyo, bakambeba kwa Bafarisie.
zamani kipofu kwa Mafarisayo. Siku Yesu alipofanya matope na kufungua macho yake, ilikuwa siku ya Sabato.
Ndiyo.
Basi tena Wafarisayo walimuuliza vile vile namna gani alivyopata kuona.
Basi tena bakamuuliza sasa tena ule kipofu. Alipopata kuona akawaambia, aliweka matope juu ya macho yangu, mimi nikanawa, na sasa mimi niko naona.
Akawaambia, aliweka matope juu ya macho yangu, nikanawa, na sasa ninaona. Basi wengine wa Wafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu, kwa sababu hashiki siku ya Sabato.
Basi wengine Bafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu anafanya vitu siku za Sabato. Ndiyo.
Wengine wakasema, mtu mwenye zambi anaweza kufanya alama kama hizi?
Bengine bakasema mtu huyu mwenye zambi eski mwanafa. Banaanza tena discuter mwenye iko na zambi eski anaweza fanya hii mambo yenye iko nafanyika hapa.
Na matengamano yalikuwa kati yao.
Ndi bakaanza gabulani.
Basi wakamwambia kipofu tena, wewe unasema nini
Basi bakamwambia kipofu, wewe unasema
katika habari zake, kwa sababu amefungua macho yako?
kwa sababu amefungula macho yako.
Akasema,
Sikia sasa kipofu na anasema yeye ni nabii.
yeye ni nabii. Basi Wayuda
Basi Bayuda bakashuhudia.
wakakusudia habari zake ya kama alikuwa kipofu na alipata kuona.
Tena akaona.
Hata waliita wazazi wake
Bazazi yake nao bakakuya. Sikia sasa kisa wazazi wanakuya.
yule aliyepata kuona.
Bazazi bakipofu nao bakabaita mwa ile discussion. Hatuwezi ona kama mtu anaona mpaka na nyinyi jamaa mkuye mtuelezee.
Wakawauliza wakasema, huyu ndiye mwana wenu munayesema ya kama alikuwa kipofu?
Bakauliza bakasema huyu ndio mwana wenu. Eske haiko huyu ndio mlikuwa mnasema iko kipofu?
Basi sasa anaona namna gani?
Mtuambie gisi aliona.
Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua
Wazazi wakasema yeye peka ye alishakomala.
ya kuwa huyu ni mwana wetu na alizaliwa kipofu, lakini namna alivyoona sasa hatujui.
Kipofu. Yeye peka jisema. Na jamaa naye namkatala. Na jamaa nakatala kipofu. Si ye peka fe nini? Aseme. Endelesha.
Na yeye nani alifungua macho yake hatujui.
Na yeye hatujui.
Yeye ni mtu mzima, mumuulize, atajisemea mwenyewe.
Yeye mtu mzima. Mumuulize yeye peke. Atajisemea yeye peke.
Wazazi wake walisema maneno haya kwa sababu waliogopa Wayuda, kwa sababu Wayuda wamekwisha kupatana ya kama mtu akimkiri kuwa Kristo watamtokezea katika sinagogi.
Juu ya woga. Mwingine Biblia nasema bale walikuwa wanaishi sheria ya sinagogi. Ile njoo nilikuwa nataka. Tuchapie Yesu makofi. Simama pale nikwambie kitu kimoja Mungu ananiambia. Ulipokuwa uko naomba, unasoma pale, Mungu ananiambia nikwambie, uende ambia wazazi yako bajiandae, ndoa yako iko karibu. Siku ya leo tenda uza bunga, unajipakala bunga yote sawa pudre, unalala vile sawa mule, na pale pale ndoa yako itakuwa imefunguliwa. Nawaambia siku zinakuya mtaiona hapa ile bunga tu wewe jipakale ya muhogo haiko ya mihindi. Na wache boga ilishaisha. Dawa watu utaingia sawa mumuletu ya bunga ya muhogo sawa alipata diploma ndio vile nao utakuwa. Kisha uzazi hatatu utakuwa nyabade. Troisième naissance utazala watu wawili itakuwa nyabade. Njoo Mungu ananiambia vile bakatale baitike vilishafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bakukatale bakuitike vilishafanyika. Hapa wewe naanza ambia wazazi bajiandae andae, maana vitu viko kumlango hapa vinafika. Tena vitakuwa automatic, hakuna hata visha automatic tu. Sijui jua ninasema vipi, lakini ni vinakuwa tu kweli. Haleluya. Kama uko mlozi hapo anze kandika. Tuone kama bunga haitakukandula. Jina la Bwana libarikiwe. Yenye ndasema walishabisema hapo. Bwana asifiwe. Ngoja nifunge Biblia yangu hapa. Bwana asifiwe. Mnamsikilia wivu unyabade wake. Biblia inasema hivi. Kulikuwa mtu mmoja ambaye alizaliwa kipofu, aliteseka, alihangaika, lakini kenye kini yake ya kushangaza, bandugu yake balikuwa wanamweka quelque part akuya akilomba, wakati analomba njoo batakula.
Sio kama unanisikia? Balikuwa wanamuona kipofu na kila mtu alimuona akamwambia pole, na kila mtu alimuona akamfikiria huruma. Kumbe huruma ya mwanadamu ni wabongo. Jina la Bwana libariki. Biblia inasema alipofika pale ule kipofu akaonana na Yesu. Wakati alipoonana na Yesu, Biblia yangu na yako inasema kenye kiko kia nguvu Yesu alifanya, akafanya mshoro moya hivi yenye iko ya complique, akatema mate chini. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema akakrashe. Sijue ile mate ilikuwa yapata gani. Bwana asifiwe. Akatema mate chini na kipofu iko naona. Bwana asifiwe. Kipofu iko naona gisi iko natema. Anatema mate chini. Kekiko kia nguvu ni nini? Anakamata mate nageuka matope. Mate ya Yesu kageuka nini? Biblia inasema kipofu akaipakala wapi? Bwana asifiwe. Mafuta ya familia naponya nini? Mgongo. Sijui kama unavielewa vile. Amen. Amen. Mama alikuwa kipofu, alikuwa mwenda wazimu, akafanya nini? Maformi. Ambia ile pembeni yako, hapa ni Yesu iko kwako. Haiko vile vitakutunza ndio vitatunza mwingine. Kila mtu yuko na yake vitu hapa. Kila mtu yuko na yake formule hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Keni kiliinteresse Steve, matope ya Yesu ikageuka ni mate ya Yesu ikageuka matope. Wakati inageuka matope, pahali ba mwange matope, pahali baogope matope, Yesu akafanya nini? Akakamata matope akaitia kumacho. Ni kusema akachafula zaidi ya gisi alikuwa. Maana kipofu alikuwa watu walikuwa hata wanamuona, lakini sasa banafakshula macho. Sasa hapa kapala macho, akamwambia kipofu, wewe peko fe nini? Uende. Kenye kiko kia kushangaza, koma kipofu anaenda peke kunawa, na alikuwa anaona wanamtia matope mumacho. Uko hapa, uko mgonjwa, uko na vyenye vinakusumbua. Sasa batakuuliza ulipona, utaanza kusema mimi sijui iko sa mlozi juu ya nini unaogopa dini? Si ni kweli? Unajua kuko mtu mmoja waliposti, nikaona makomentari biko wanasema se vile ni vya kutunga. Papastere ba siku za mwisho be wanapenda ku batu babafate. Munifate kunini kama sina kitu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema mwenye hana kitu anakuwaka ngunguli iko wazi nafaa fujo. Si hatufii fujo, lakini tuko na kiko kinafaa fujo. Na hatungekuwa na Mungu kama hauko hapa. Hatuko mchama ase tutamaliza tunalipiwa na Yesu. Na atabadilisha maisha yetu kwa jina la Yesu. Unaona ule papa maiko kule nyuma? Hivi sasa atatembea anaenda kule na wanamuuliza ulipona haya sasa sijue. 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 Juu ya nini? Anaogopa dini. Atawaza watamutenga. Habakufalie kolikuwa unakuya hapa. So utarudia, hautarudia gisi ulikuya. Utarudia unatembea. Lakini kikiko kigumu, wewe utatoka hapa unaenda ogopa dini. Sisi hatuhubiri dini, sisi tunahubiri Yesu Kristo aliye hai. Ukipendwa unaenda mabakunige, abata niniga mie. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Nasema sifa kwa Bwana. Biblia inasema Wale walioona kipofu akienda yeye peke kunawa, akaanza eleza watu, mie njo muliona. Wengine wakasema haiko yeye, wengine wanasema ndio, wengine wanasema anafanana na yeye. Kisha yeye peke akasema njo mimi. Sifa kwa Bwana. Akasema njo mimi. Wewe uko unasikia boga ya kusema vile Mungu alikutendea. Hatuhubiri dini hapa, na tuko watu ya dini, tuko watu ya Yesu. Na shi wote tunakuja kwa Baba ili Baba tuone. Kama wewe uko wa dini, toka na ufe nini? Uende. Kanisa iko wazi siku zote, inaingia unatoka. Hakuna vya kufungana humu. Bwana asifiwe. Mimi siko pastor wa kusema sema baki hapa muone. Kama unakuya hapa wageni, kama unaona hapa hauone Mungu, kamata virago yako kama ulikuya nayo uende. Lakini kama ulitoa pendo iache. Hatuende kwa Mungu kama chama au kama tuko tunaangalia macho kwa televizio ya Barca na nini na Real. Tunakuya hapa kukutanana na Yesu abadilishe maisha yetu. Kenye kilikuwa kiko kikue, kwenye tulikuwa tunafungwa tufunguliwe, vile vilikuwa vinakufa vifufuke maisha yetu. Haiko kanisa ya jamaa, haiko kanisa ya bandugu, haiko kanisa ya marafiki, kanisa ya Bwana. Sifa kwa Bwana. Nimalize kusema. Simama pale ziliziki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mumpe microphone, patia microphone Steve. Umuulize nini alimponyaka diabetes yenye alikuwa nayo na tension. Habiseme haraka pana kutukula muda.
Haleluya. Mimi namshukuru kwanza Mungu wa papa. Nilikuwa mgonjwa tena Mungu ameniponya. Bandugu, niligonjwa diabete mpaka na mwanaume akanikimbia. Jua aliwazia kakose ni kukufa, njoo ndakufa. Lakini kwa shafika kwa Mungu wa Mungu wangu, Mungu wa Papa Moise Magaju. Anitoshaka bandugu mkeshero. Mimi nakuwa tu mule maututi. Lakini mayani ya mapera ikaniponesha diabetes. Na mie huyu niko hapa leo, niko naimbia Mungu wangu, hata watu wakunivunje moyo, niko tu hapa. Jukwe Mungu wa Papa Moise alishanitosha ni mbali, na njoo kwenye angali ananitosha mpaka leo. Amen.
Chapia Yesu makofi. Yesu alitema mate, Moise akakamata mapera, mayani kula mapera, pona diabete, pona tension, ukuwe mzima. Sema Yesu iko hapa. Sifa kwa Mungu. Watu wengi wanapona hapa, wanaenda wanawaza ya kwamba shetani alifanya nini? Kuko watu walifanya renew kuangalia juu ya nini huyu mtu amepona. Pale ndio kwa tuliongea, watu wakafanya renew kuona ule mtu ambaye alikuwa kipofu ameona aye. Na wewe hapa ukiona Mungu amekuponya, bakia hapa, maana kuko watu biko wanafanya renew juu yako na kuuliza huyu mtu ambaye alikuwa hivi vimekuwa Bataita na mama yako na babako watakukatala. Biblia inasema bakaita mama na baba wakafanya nini? Wakamkatala. Acha nikwambie, wakati Mungu anapokuponya, bakia mahali alipokuponya. Chapia Yesu makofi. Tena mchapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi ya mzuri. Hatufanya publicity hapa bageni, tuna Mungu hapa. Na hutamuona hapa, hutatoka hapa na haumuone. Hautatoka hapa na maisha yako haibadilike jamais. Biblia inasema njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami ndawafanya nini? Ndawapumzisha. Hatuwezi enda kanisa tunateseka, tunarudia tunateseka, tunaikala tunateseka, tunaishi tunateseka, kisha mnaanza tuambia sasa chunga muda wa Bwana, njoo ya. Muda yetu kwa mni ya nani? Sasa tuchunge ya. Ambia lepe niko kuzamu yangu. Paka nione vile Mungu atanitendee.
Atapita hapa leo na mimi aniguse mumacho nipate kuona. Haleluya. Haleluya. Simama pale. Huyu alitoka, yeye mama hapa alitoka Rutshuru, banakuya mtu pagoma. Anashindikana, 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 maopito zote na maombi na maombi na wale wengine sitabasema. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu alipopona jamaa yote kamuinukia. Wakamwambia hatukutaki tena. Mungu akamwambia usirudie tena kule. Kisha hao wakamwambia kama unabakia muvile Goma, uandike barua kama hatuko tena bandugu. Jua feni. Akufia wapi? Rutshuru. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Ni juu ya nini nakwambia ile? Watu wengi wanaokufunga ni wa karibu na wewe. Lakini leo tutabafyeka kwa jina la Yesu. Naongea leo tutawafyeka kwa jina la Yesu. Sema niko hapa. Kila anayenifunga ataacha mambo yangu, ataacha kazi yangu, ataacha kila cha kwangu chote. Kama unaamini umchapie Yesu makofi. Hatukuja hapa kuchuruza. Ndio naongea na watu ambao hawasikii. Sijui kama unanisikia. Leo naongea na watu ambao hawafanyi nini? Hawasikii. Kama hausikii utasikia. Kama nakusikilia wewe mwenyewe utajisikilia. Hallelujah. Hallelujah. Wageni ambao mko humu, niko nataka nikwambie hapa utajisikilia wewe mwenyewe, mtu hata kusikia. Maana kuna mtu ambaye atatuma wewe unasikia, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye alikufa kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ili sisi sote tupate kuwa huru. Na akiingia maisha yako, maisha yanabadilika. Akikupata anakupondaka, na wakati anakuponda unakuwa mzima. Karibu papa, ulishakuya. Mungu akubariki sana. Hivi tutakuona tena premwa. Sifa kwa Mungu. Dini ikikutana na mtu inashangaza mtu. Haleluya. Haiko njoo niko naambia, niko nasema vile vya mkanisa, vya Biblia. Dini ilikuwa pale iko nazuia mtu asipate Yesu. Inaweza wezekana huko nasikia ku radio, huko nasikia mwingine anakuambia, wewe unasema sitenda kule basi nitenge. Batakute wewe ulishatengewa. Magonjwa yote pekee ishakutenga na mkanisa. Na hali uko nayo inakutenga tu na watu. Vraiment non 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 non, je peux pas quitter dans mon église. Ya Pasere kuna kufa, wajakazi wanakufa, wanalogana wao peke wao peke. Na unabakia tu mule. Mimi si hubiri dini, mimi nahubiri weye ambao uko hapa. Angalia Mungu kwenye anakutosha na kwenye anakubeba. Wakati watakapokuja kukuuliza we ni nani, mwambie mimi nilikuwa gisi niliko. Lakini leo Mungu amebadilisha maisha. Kama mtanifata, munifate. Kama mtanifata, hakuna. Oh, ni mlozi, mwambie na wewe bufanye.